Kwa majina yangu ni Askofu Daktari Israel Maasa Ole Gabriel, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunapozungumza juu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, maana yake tunazungumzia viongozi wa dini ya Kiislamu, mashehe, maimamu, tunazungumzia viongozi wa dini ya Kikristo, maaskofu, wachungaji, wainjilisti na kadhalika, lakini pia viongozi wa mila na desturi za Kitanzania. Ndio inayounda chombo Jumuiya ya Maridhiano na Amani, na ni chombo ambacho kimesajiliwa tangu mwaka 2016 na ni chombo ambacho kina mlezi wake. Mlezi wa chombo hiki ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda, lakini chini ya mwenyekiti wetu taifa Shehe Daktari Alhaji Musa Salum Nakshibandi, tumeweza kufanya mambo mengi ya kushirikiana pamoja na serikali katika masuala ya utunzaji wa amani ya taifa letu. Na kwa leo tunapenda kuzungumzia juu ya swala ambalo tunalo tarehe 2 mwezi wa 12 pale Dar es Salaam, kuanzia pale kwenye ukumbi wa Karimjee. Jumuiya ya Maridhiano na Amani kwa kupitia idara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ambayo inaongozwa na mkurugenzi wake Daktari Mfutakamba, tumeandaa matembezi ya amani ambayo tumeita Maridhiano na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na matembezi ya amani ambayo matembezi hayo yatakuwa yanalenga kuhamasishaji wa utunzaji wa tunu yetu ya amani katika taifa letu. Tanzania tumekuwa na neema kubwa sana ya amani yenye nguvu katika mshikamano Waislamu, Wakristo, mila na desturi, serikali, sote kwa pamoja tuna muungano mkubwa. Kuna maeneo ambayo tunatofautiana. Sisi Wakristo na Waislamu tuna maeneo ambayo tunatofautiana na ambaye hayawezi kubadilika kutofautiana huko, lakini tunavumiliana na kustahimiliana kwa sababu ya amani yetu ya Tanzania. Tarehe 2 mwezi wa 12 pale Dar es Salaam, kutokea pale kwenye ukumbi wa Karimjee, tutakuwa na matembezi ya amani ambayo tutatembea kilomita 1, kilomita 5, kilomita 20, marathon. Wengine watakuwa wale wanaoweza kukimbia watakimbia, na mgeni rasmi katika shughuli yetu hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini watakuwepo viongozi wengine, wakuu wa wilaya mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam, baadhi ya mawaziri, baadhi ya wabunge, watu mashuhuri, watu wa namna mbalimbali, tutakuwepo pamoja, viongozi wa dini. Mimi mwenyewe ninakiri kushiriki katika matembezi hayo ya amani ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan za kudumisha amani. Naomba kuwakaribisha Watanzania wote wenye mapenzi mema na amani ya Tanzania. Tuungane pamoja na mratibu wetu taifa na balozi wa amani Bi Fatuma Kikidis amekwisha toa sana katika mitandao na magrupu mbalimbali juu ya contact zetu za Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Gharama yake ya kujiunga tu katika matembezi hayo au kupata t-shirt inayohusiana na matembezi yetu hayo ni shilingi 25,000. Unapaswa kulipa hiyo, unapata package ya t-shirt kwa sababu ya kuonyesha hayo matembezi. Lakini tutakuwepo na changizo kubwa ambalo kwa kweli tutahitaji tukuombe mfanyabiashara, mdau yeyote wa amani, mtu yeyote ambaye ni mdau wa kuipenda amani ya Tanzania, tunaweza tukashiriki katika kuchangia gharama mbalimbali ambazo zipo za uendeshaji wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Naomba kwa nafasi yangu kama katibu mkuu niungane na jitihada za mwenyekiti wetu taifa, niungane na jitihada za Wetu taifa, niungane na jitihada za mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Daktari Mfutakamba katika kuwakaribisha katika hiyo siku ya tarehe 2 pale katika ukumbi wa Karimjee. Tafadhali karibuni, karibu sana, tushiriki pamoja.